Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Marekani, Ulaya, Urusi, China pamoja na mataifa mengine mengi ambayo hasa yanashughulika na uzalishwaji wa bidhaa za viwanda yamekuwa na sintofahamu kubwa sana, hasa iliyotokea baada ya migogoro iliyoweza kuibuka kati ya Urusi pamoja na Ukraine na kupelekea sasa mataifa haya yasiwe na maelewano hata kidogo. Na kwa habari ya taifa la Marekani, imekuwa ikitengeneza kampeni nzito za kidiplomasia za kuhakikisha kwamba Urusi anawekewa vikwazo vya kuweza kumrudisha nyuma ili angalau afikirie namna ya kuhakikisha kwamba vita anayoiendesha katika taifa la Ukraine anaiacha mara moja. Lakini hilo kwake limekuwa likitengeneza changamoto, hasa baada ya kuzidi kuona maendeleo makubwa katika taifa la Urusi yakizidi kuibuka kila siku. Sasa Marekani amekuwa na uhaba mkubwa sana wa oil tangu afanye matumizi na mauzo ya takribani baro 130 milioni ambazo zimemfanya atengeneze mpango mkakati mwingine wa kutafuta angalau baro milioni 3 za oil zitakazokuwa zikitunzwa kwa wakati fulani ili kukabiliana na aina yoyote ile ya uhaba itakayoweza kujitokeza. Chombo cha habari cha Urusi ambacho kinaitwa RT ni chanzo cha news hii ambayo nimekuletea. Mimi naitwa Bisamkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kweli.